Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, sayari ya kupendwa, sayari ya habari, sayari ya burudani. Bwana, kama tunavyoona hali halisi leo nipo katika maeneo ya Mkwajuni, ndani ya mkoa huu wa Kaskazini, wilaya ya Kaskazini, tukiwa tunaona harakati hizi ambazo zinaendelea hapa katika sehemu hii ya Mkwajuni. Kama tunavyoona wana Simba wakiwa wanakwenda kuadhimisha miaka yao kadhaa kwenye Simba Day, ikiwa ni kesho tarehe 6, lakini leo sasa wameamua kufungua tawi lao rasmi ndani ya Mkwajuni, njia ya Matemwe. Kama tunavyoona hapa harakati ambazo zinaendelea juu ya kufunguliwa tawi hili la Simba. Kuna vijana hapa, acha tupate mawili matatu kupitia kwao. Bwana kaka, habari yako?
Nzuri, hali vipi?
Safi sana, mambo yanasemaje?
Shukuru Mungu.
Naona mko katika harakati.
Tupo kwenye harakati zetu za sherehe za Simba. Tutafungua tawi letu hapa. Katika Matemwe. Simba damu, Simba oye, Simba uko juu. Na Simba ni timu kubwa sana.
Asante sana. Tumeona hapa shangwe la watu wengi, harakati ambazo zinaendelea hapa. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho labda kimewasukuma au kimewafanya mpaka leo hii mkaamua kufungua tawi hili la Simba rasmi?
Kwa kweli kusema kweli huu ni mwaliko. Mwaliko wana Simba wote Tanzania. Ushaelewa? Mdamu unatoka Tanzania, wewe mwenyewe wewe mwenye mwana Simba, wewe ni Mtanzania. Kwa maana sio watu wametoka sehemu mbalimbali tu. Kama mimi nimetoka Mangapwani, mwenzangu huko nimesherehekea. Kwa hiyo hapa mimi si kwetu. Kwa hiyo Simba hata kufungua tawi pala popote mimi naenda. Simba hata kufungua tawi pala popote naenda, maana ndio chama langu au ndio timu yangu ninaipenda Tanzania hii.
Bwana wanangu, shabiki kindakindaki, sio shabiki maandazi. Umeona? Yaani hatua kutoka Mangapwani mpaka kufika Mkwajuni. Yaani ametoka wilaya B kuingia wilaya A. Kwa maana hiyo anajidhihirisha wazi kwamba yeye ni shabiki kindakindaki, sio shabiki maandazi. Umejipangaje kwenye hii Simba Day?
Kwa kweli mimi nimejipanga vizuri sana kuelekea siku ya kesho, ni wajali hapo. Nilitarajia kusafiri siku ya leo, lakini bahati nzuri mbaya kumetokea nini tafrani kidogo tu ya kimaisha, ndio maana nikaamua bora nibaki hapa hapa tu. Lakini alhamdulillah kuna wenzangu, nitashirikiana na wenzangu na Simba wenzangu kwa hapa Zanzibar au hapa Unguja ili tuendelee sherehe zetu za kesho. Mungu ajalie hapo kuanzia asubuhi mpaka saa 3:30 au saa 4 za usiku. Mungu ajalie hapo.
Tukirudi hapa nyuma, ni kitu gani ambacho unawaambia wapinzani wako?
Mpinzani wangu
Nadhani hapa nikizungumza mpinzani tayari ushamjua.
kwa kweli si mpinzani yeye peke yake. Hapa si mpinzani peke yake. Yaani mpaka nadhani hao wa pacha tumejipanga vizuri tu yani.
Ni sawa, turudi nyuma lakini.
Na alhamdulillah kwa makombe ya safari hii tutachukua, tutavunja rekodi. Maana hata leo sasa unaona haya. Maana sasa leo unaona haya. Maana hata sherehe yako kwanza ni mbaya. Yaani sasa si sherehe ya mjane tu. Sasa sisi tuna sherehe yetu sisi ya wari.
Kwa kumalizia, kuna tetesi hapa ambazo zinazungumzwa sana kwamba Simba wamekuwa ni watu labda wanaumia eti baada ya Mayele kuondoka Yanga. Wakati ukiangalia Mayele yuko Yanga, lakini pia na Simba ndo wanaumia. Hii unaichukulia yaani kwa hivi kwamba Mayele ni mchezaji wa Yanga ndio, lakini wana Simba wanaongea sana, umeona, lakini kwenye maongezi yao wanasema kwamba wanavyodai ya wengine wanadai kwamba kuondoka Mayele bwana Simba wanaumia, sijui kinachofanya kitu gani kingine hivi hivi, ili nalizungumzia.
Hebu rejea tena. Ndio. Mara hii kutoka Mayele. Sio abaki pepe tumfunge na Mayele wake. Na tangi kupona dile tungemfunga mwaka huu. Shole kati kufunga ile pale siku ya Jumapili ile, Ramadhani ile, lakini tungefunga tena. Azimio kufunga tena, tuzidi kufunga tena, tuzidi kufunga tena. Miaka mitatu minne safari yetu ya kama mwaka jana au mwaka juzi.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana, nikutakia kila la heri na mshangilio mwema.
Asante. Asante sana, nakaribisha kwenye supu.